Likawa giza. Angalieni kanisa la TAG linavyozidi kuwa giza katika mavazi, linavyozidi kuwa giza katika kucheza mziki, linavyozidi kuwa giza kutekwa kwenye mziki, linafanana na dunia. TAG inaharibika. TAG amebaki mmoja anapiga kelele, Mzee Magembe, TAG Mzee Magembe. Wanamuona sasa hivi kama comedian, na yule mzee ameonekana kama comedian kwa sababu mtoka mbali haumtii nguvu yule mzee, anajipiganisha mwenyewe na anaonekana kama injili ngumu. Wewe kama kiongozi unachukua hatua gani? Mbona ujitokezi kuwaambia hawa? Ikitoka sauti kwako lazima watu watakwenda mtoka mbali. Ukitoka sauti kwenye makanisa yataenda, utapeleka injili ya matengenezo. Vua mawigi hayo, watu sijui nini, hakuna vimini, miziki ya ajabu, peleka kule, peleka kule, rudisha miziki ya injili ya kweli. Angalia pale kwenye sherehe za kusherekea, mmeimba nyimbo gani? Hamjaimba hata tenzi. Mtoka mbali, mmefika pale mnaimba manyimbo yaeleweki. Mtoka mbali, siku ya kusherekea mtukuze Mungu, mmeimba manyimbo gani haya? Yametungwa na nani? Ya hayana kodi, miziki ya kidunia yenye mapigo ya kidunia, nyimbo za kisasa. Mmeshindwa kutumia nyimbo za tenzi za rohoni. Mbona hamjaimba hata siku ya huo hiyo kusherekea hiyo siku? Mtoka mbali, kanisa la TAG, angalia linavyoanguka, linaacha injili ya kweli.
Okay. Yes. Okay. One, two. Toka mpaka Amerika, kisiwa mpaka Afrika, na nao kwa mataifa, ndio maana siku siku na imba. Alishinda kifo na mauti, akakubali kuzikwa, kwake tapata azima, kwake tapata amani uzima. Afrika, Asia, Afrika kwa Europa, toka chini ya watu wako juu, tamsifu Mungu wako tu, aliye ndani yangu mimi ni mkuu, na anafanya mambo makubwa tena ni makuu, na amenisamehe makosa yasiyosameheka, amenifuta makosa yasiyofutika, astahili kuabudiwa, astahili kuheshimiwa. Hawakutegemea.
Nyimbo za tenzi za rohoni hazijaimbwa, zingeimbwa pale roho angeshuka. Nyimbo za tenzi za rohoni mliziimba, yaani nyimbo za kuabudu ni za kutunga za sasa hivi hapa. Lazima watu wanasema tushangilie. Mtoka mbali na kuambia ukweli, na kuambia Bwana anasema na ninyi TAG mmeongezeka ndio, lakini angalia muongezeko huo, je, ni wa kweli? Watu wanaenda mbinguni, watu wanaonyeshwa kweli. Walikuwepo viongozi wa serikali pale mtoka mbali, wangesikia zile toni za uimbaji wa kweli vya tenzi za rohoni, wingu lingeshuka. Sio hizo nyimbo za makelele, hizo nyimbo za makodi, nyimbo za kisasa. Mtoka mbali hata wewe mwenyewe unashindwa kustuka. Imani au uamsho pasipokuwa na matendo, mtoka mbali, kanisa la TAG litakusanya watu wanaojiandaa kwenda jehanamu. Bwana anasema pamoja na kwamba mtafanya uamsho, watu wataongezeka ndio, lakini mtakusanya watu kama mlivyokusanya, lakini watu wanaelekea jehanamu. Kwa nini? Kwa maana hamtawaamsha kuwatoa, kuwatenga katika dunia. Maana anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Leo wakina mama TAG, misuko ya kila namna, staili za kila namna za ulimwengu. Wanakwaya TAG, wanakwaya, sio wanakwaya tu, mama wachungaji na mawigi. Sikilizeni watu wa TAG, mmewasha taa ya vitu vingine, lakini taa ya kweli ya kwenye matendo yenu mmeiacha. Mmekatalia mapambo, hakuna injili ya mapambo. Mmefanya injili ya matengenezo, ya kwamba watu wafanye matengenezo. Mmefanya injili ya uamsho. Ninamuona Askofu Magembe peke yake akifanya injili ya uamsho, lakini maaskofu mtoka mbali na maaskofu wako hamshirikiani na huyu mzee, hamshirikiani na Magembe. Ninaona wachungaji, ninaona wainjilisti wa makanisa ya TAG, wachungaji na maaskofu wake na wake zao. Sikilizeni, hakuna injili kamilifu mnayoihubiri zaidi ya huyu Magembe. Anasema habari ya matengenezo yanayoanza katika mwili.
Muwashe taa katika mwili, mmezima taa katika macho yenu ya watu. Mnaonekana giza, mnaonekana watu wa duniani, mnaonekana ni kanisa ndio, lakini ni kanisa lililofubaa, kanisa lililoikataa kweli ya Bwana, kanisa lililokataa injili ya Bwana, kanisa lililokataa matendo ya Kristo. Mmeanza kuvaa, mmezidisha hata kujipamba. Wanawake hata hamuwakanyi, wanakwaya wenu hamuwakanyi, waimbaji wenu hata hamuwaambii habari ya mavazi. Kanisa la TAG ni kweli limezagaa, ni kweli limetambaza matawi yake, lakini injili ya kweli ya matengenezo na uamsho, na wanasema inatokea humo ndani, na maskofu wanasema wanaiamsha, lakini injili pasipokuwa na matendo, injili ya matengenezo pasipokuwa na matengenezo ya kuanzia kwenye mionekano, hakuna uamsho, hakuna uamsho. Askofu Magembe, mwinjilisti Magembe, huyu mzee amebaki anapambana ndani ya kanisa la TAG kuhakikisha matengenezo yanayoanzia kwenye muonekano, lakini askofu mtoka mbali hajatamka kusema ya kwamba jamani, injili ya matengenezo kuanzia kwenye muonekano wetu lazima tujitofautishe na dunia. Lakini unasikia anawaamrisha watu wafanye matengenezo pasipo kuangalia misingi ya neno inasema nini. Bwana ameniambia kanisa la TAG, Bwana ameniambia maaskofu wa TAG, Bwana ameniambia mtoka mbali askofu, Bwana nakupenda, kanisa nalipenda. Anasema sasa ni masaa kama kweli mnahitaji uamsho anaoulilia mtumishi wa Bwana Magembe.
Bwana anatafuta tuimbe, tuanze ibada katika roho, tuanze ibada kusifu katika roho. Huyo mzungu hajaleta injili ambayo Yesu anaitaka muda huu. TAG nisikilizeni. Angeleta Magembe pale, watu wangemuona Bwana. Kuna mioyo ya watu ingegangwa, ingebadilishwa pale. Uamsho ungetokea pale TAG kwenye sherehe zenu pale kwenye uwanja.
Lazima kuwe na tofauti katika hali zote. Semeni amina.
Na Wapentekoste sasa ndio wanaongoza kwa kuvaa vibaya. Kweli si kweli? Nawaambia sasa, theolojia ya mavazi ipo, alianza Mungu mwenyewe. Amemkuta Adam kashona majani ambayo unaona mpaka huku, akasema haifai, akawabadilishia hayo mavazi, akawapa ya kuwasetiri. Theolojia ya mavazi imeanzia Edeni. Kwa hiyo wewe unapinga theolojia ya mavazi, una mashetani.
Ninyi ni nuru, mnasomwaje? Watu wanakusoma, si wanakuona wewe kama Liana tu, liwigi, mapambo, maheleni, uwanja ule ule wanaopaka na wao wanapaka.
Kiwango kama ambavyo kuna shirika la kiwango cha bidhaa hapa duniani inaitwa Bureau of Standard, vivyo hivyo Mungu naye alipoliasisi kanisa hapa duniani hakutuacha bila kiwango ambacho ndicho kilele cha utimilifu wa kanisa anavyotaka kanisa liwe.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu azidi kukutendea na kukubariki katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareth. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu tena ametupa neema ili tuumege mkate wa uzima. Ni mimi ni yule yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, nikiwa katika madhabahu ya nuru katika giza. Mungu akupe neema ambayo umeendelea kushikamana pamoja nami. Kumbuka tu kwamba jambo lililopo ni hili, tunahitaji changizo hili ambalo tumekuwa nalo katika madhabahu hii. Tunahitaji vitendea kazi, tunahitaji kamera ambazo zenye thamani ya shilingi milioni 16. Ni mimi na wewe ambapo tunahitaji kuungana tuweze tukaifanye hii kazi ya utumishi wa Bwana. Kwa simama pamoja nami ili kusudi twende tukaufanye utumishi huu ufikie mwisho, maana parapanda italia, masasio mengi, Bwana anakuja tena, anakuja na mawingu, na Bwana atakubariki sana. Tumia hizi namba za simu, nazo zitakufanya uweze kupokea baraka zako. Kumbuka katika kumtumikia Bwana
Ndipo kunakokwenda kubarikiwa. Tumia namba hizi za simu sasa, twende pamoja, twende pamoja, twende tukapate kumtumikia Bwana. Fanya kazi kungari asubuhi, fanya kazi kungari asubuhi. Saa yaja hautapata nafasi tena ya kumtumikia Bwana Yesu, lakini masaa haya ungana pamoja nami ili twende tukamtumikie Yesu, maana anapiga parapanda, analia kwa sauti, anakuja na ujira wake. Atakapokuja na ujira, je, utasema nini katika utumishi wake? Tumia namba hizo, tuungane pamoja tukamuinue na kumtumikia Bwana. Milioni 16 zinahitajika katika siku ya leo. Natamani ufunike macho yako tupate kuomba. Bwana, ninakushukuru tena kwa majira haya. Mimi na mtazamaji wangu umezidi kunipa neema ili tuweze kumega mkate wa uzima, tukumbushane majira ya kuja kwako, mfalme wa falme. Asante kwa sababu umesikia ya kwamba utanitumia kama chombo kwa ajili ya kunena na watu wako hapa. Asante, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo Bwana amenipa ujumbe katika mfululizo wa vipindi. Kila kunapopambazuka, endelea kuingia katika televisheni hii, endelea kuingia katika TV hii, endelea kuingia katika chaneli hii, endelea kuingia katika madhabahu hii. Madhabahu hii itabadilisha maisha yako katika ulimwengu popote pale ulipo. Hii madhabahu imeendelea kuwabariki wengi duniani na maelfu kwa maelfu wanazidi kubarikiwa, na Bwana akubariki wewe ambaye umeendelea kusimama na kufuatilia. Kila kunapokucha asubuhi, hakikisha unafungua hapa, usiache, maana kila kunapokucha kuna injili mpya, kila kunapokucha kuna masomo mapya, kila dakika kuna injili mpya ambayo itakuangazia utoke katika giza. Na siku ya leo Bwana amenipa ujumbe nitakaoanza kusema na makanisa, ujumbe wa makanisa katika ulimwengu wa leo. Nataka niseme katika makanisa ya leo ujumbe ambao Bwana ameanza kunipa, ujumbe wa makanisa. Sio ujumbe tena wa mtu mmoja mmoja, ni ujumbe wa makanisa, ujumbe wa makanisa na viongozi wake na wachungaji wake, ujumbe wa makanisa, ujumbe wa makanisa. Sikiliza, katika kitabu cha Ufunuo 1 na ule mstari, Ufunuo 1 na ule Ufunuo 2 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba na vya ghadhabu, na yajua matendo yako na tabu yako, subira yako, na ya kuwa huwezi kuwajaribu kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tunamuona Yohana katika kisiwa cha Patmo, anaambiwa aandike ujumbe ambao amepewa, ujumbe wa makanisa. Ujumbe huu aliopewa kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la Efeso. Akaambiwa andika ujumbe kwa kanisa la Efeso. Biblia inaeleza kisiwa cha Patmo. Yohana alikuwa katika kisiwa cha Patmo. Ni Yohana ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, na huyu Yohana alipendwa sana na Yesu, na ndiyo mwanafunzi mdogo kuliko wale mitume wote. Ni mdogo sana katika Biblia, katika wanafunzi waliokuwepo, na ndiyo mwanafunzi aliyekuwa ni mwenye umri mdogo, Yohana. Ndipo maadui wakamkamata wakampeleka mpaka kisiwa cha Patmo, na kwa sababu kabla hawajampeleka kisiwa cha Patmo walikusudia wamwangamize katika nchi kavu,
Maeneo alipokuwa anaishi. Wakamkamata Yohana, wakamuweka katika mafuta, wakachochea mafuta mara saba yakachemka ili wamkaange. Katika kipindi hicho cha zama za giza tunaziita mateso ya kanisa. Biblia inaeleza ya kwamba Yohana wakamkamata, wakampeleka kumtupa katika kisiwa cha Patmo. Na walipompeleka, cha kwanza walipomkamata wakamuweka kwenye mafuta ya kukangia samaki. Na walipochemsha yale mafuta mara saba, mafuta yale ambayo mavikaango makubwa yaliyokuwa yanapikia wafalme kukangia samaki. Maana zama hizo walikuwepo wafalme, walikuwa wakiishi na watu wao watenda kazi ikulu. Kwa hiyo ina maana yale mavikaango, yale mapipa ya kukangia nyama, kukangia samaki, kukangia vitu mbalimbali vya katika maeneo husika ya watu walaiki wengi. Kwa hiyo ina maana Yohana wakamkamata. Mitume wengi walikufa, lakini ikafika zamu ya Yohana. Wakamkamata Yohana, wakamuweka kwenye mafuta ili wamteketeze afe. Ilikuwa ni mateso ya ajabu sana. Ndipo Yohana walipomkamata wakamdumbukiza katika mafuta. Walipomdumbukiza kwenye mafuta, wakaanza kumkanga mafuta ambayo yalikuwa yamechemka. Lakini cha ajabu, hakuweza kuungua Yohana hata kidogo. Hata harufu ya mafuta haikutokea kuonekana kwenye mwili wake ya kwamba imemuunguza, wakati mafuta yale waliyachochea. Kwa hiyo mkono wa Mungu ulizuia yale mafuta yakawa ya baridi, pamoja na kwamba yalikuwa yamechochewa yakachemka mara saba. Historia inaonyesha wakamkamata tena, walipoona kwamba hakuna uwezekano wa kumwondoa Yohana, wakamshika wakamweka kwenye msalaba. Walipomwangika kwenye msalaba, wale watu mashujaa waliokuwa na uwezo wa kutumia mkuki vizuri kupiga upinde, wakamweka pale akiwa amenyoshwa hivi kama Yesu alivyokuwa amewekwa. Ndipo wakaamua wale mashujaa waweze kuchukua upinde wamtandike Yohana katikati ya moyo kifuani ili wamtoboe. Historia inaonyesha ya kwamba Yohana, mikuki ile ilikuwa inavunjika kwenye kifua cha Yohana, inavunjika kwa uweza wa Mungu. Sikiliza vizuri, wakamshusha katika msalaba Yohana, na ndipo wakampeleka katika kisiwa cha Patmo. Lengo la kumpeleka pale kisiwa cha Patmo ilikuwa ni kumuweka katikati ili afe na baridi, na ndege na wanyama wa kwenye bahari wa katika visiwa na baridi kali mteketezwe. Lakini cha ajabu, pamoja na kwamba walimweka katikati Yohana, alikuwa na mkono wa Mungu ulikuwa ndani yake, ulinzi wa Mungu Yohana ulikuwa katikati yake. Wakati wamempeleka na mashua, wamempeleka na vyombo vya kufikia katika bahari, katika kisiwa kile, wakapita wakasogea katikati na wakamuweka katikati Yohana. Walipomweka katikati, wakaondoka wakasema, tunamwacha hapa afe na njaa, tunamwacha hapa apigwe na baridi. Kwa kisiwa cha Patmo kuna baridi. Sikiliza rafiki yangu, wakaondoka. Biblia inasema Bwana akamtokea Yohana, akamtokea Yohana na akaanza kumpa ujumbe. Katikati ya tabu Bwana alimshukia Yohana, katikati ya kilio Bwana akamshukia Yohana. Ndiyo maana unahitajika kuwa mwaminifu katika tabu yako, pamoja na kwamba utasukwasukwa kwenye tabu, lakini utasimama na kumtegemea Kristo katikati ya tabu yako. Yesu atasimama kukutetea katikati ya kusukwasukwa kwako. Yesu atakupigania. Usimwache Yesu kwa sababu ya tabu yako. Yohana kumwacha Yesu na wala kumkana Yesu, aliendelea kuamini yuko pamoja naye, atakufa akiwa anamtegemea. Ndipo Yohana akamtokea Yesu, akamtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo, na maagizo mengi ya kutuonyesha. Yohana alionyeshwa ujumbe wa nyakati za mwisho. Yohana alionyeshwa habari ya wakati huu tulionao, ujumbe wa ufunuo alionyeshwa Yohana. Huyu ndiye aliyeandika.
Kwa hiyo Yohana yuko kwenye mateso kisiwa cha Patmo, anaanza kutokewa, anaanza kupewa ujumbe wa nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho ndio nyakati hizi tunazoishi. Kwa hiyo Yohana ndiye aliyeandika habari ya nyakati za mwisho, na kitabu cha mwisho cha Ufunuo ndio kitabu ambacho kime conclusion ujumbe wa ulimwengu wa mwisho, dunia ya mwisho inaelekea wapi, na hapa tulipo na ilitokea wapi. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo utaiona dunia ilikoanzia na inakoelekea kuishia. Yohana alipewa maono na akafunuliwa habari ya kizazi tunachoishi, na akapewa ujumbe wa makanisa ya leo. Na Yohana akapewa ujumbe katika ujumbe wa kwanza kuyaandikia makanisa. Sikia katika Ufunuo 20, Ufunuo 2 na ule mstari wa kwanza, kanisa la kwanza akatokewa naambiwa hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katika vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Yohana akaliandikia kanisa la kwanza alilopewa kuliandikia ujumbe, apeleke ujumbe. Akaambiwa Yohana, andika ujumbe wa kwenda katika kanisa la Efeso. Akaambiwa peleka ujumbe huu, andika ujumbe huu katika kanisa la Efeso. Na katika ujumbe ambao tutaanza katika wiki itakuwa ni ujumbe wa makanisa. Katika kanisa la leo, kanisa la kizazi hiki, yapo makanisa mbalimbali. Kuna makanisa mengi, yapo makanisa ya Roman Catholic, yapo makanisa ya Wapentekoste, yapo makanisa ya Anglikana, yapo makanisa ya Moravian, yapo makanisa ya Wasabato, yapo makanisa ya AIC, yapo makanisa ya Methodist sijui. Makanisa ni mengi yapo ulimwenguni, na nataka nizungumze, maana Bwana amenipa ujumbe wa kuongea na makanisa kama Yohana alivyopewa ujumbe, nami amenipa ujumbe nizungumze na makanisa. Na kanisa ambalo tunaanza leo, siku ya leo, ni juu ya kanisa lililopo hapa Tanzania, kanisa la TAG ndilo ninatakaloanza nalo leo, ujumbe ambao Bwana ameniambia juu ya kanisa la TAG. TAG. Bwana ameniambia nataka nizungumze na kiongozi wa kanisa la TAG, Askofu Mtoka Mbali. Bwana amenipa ujumbe nipate kukuambia, askofu wa kanisa la TAG Mtoka Mbali, Bwana ameniambia nikupatie ujumbe na washirika wako na wachungaji wako. Sikiliza ujumbe wa Bwana. Kanisa la TAG, kanisa la TAG, sikilizeni ujumbe. Bwana ameniagiza niwaambie leo. Bwana amenituma niwapashe habari watu wote walioko katika kanisa la TAG duniani kote, makanisa yote yaliyoko Afrika ya TAG, makanisa yote yaliyoko Tanzania ya TAG, maaskofu na wachungaji wote wa makanisa ya TAG. Bwana amenipa ujumbe kama Yohana alivyopewa ujumbe katika kisiwa cha Patmo. Bwana amenipa ujumbe wa makanisa. Ameanza na kanisa la TAG. Bwana anasema na askofu Mtoka Mbali wa kanisa la TAG, sikiliza ujumbe wa Bwana, sikiliza sauti ya mtu aliaye kutoka katika nyika, analia, anasema kanisa la TAG, sikilizeni ujumbe. Bwana anawaita, Bwana anataka msikie.
Kabla ya parapanda jalia, wachungaji wa kanisa la TAG, Bwana anasema nanyi kabla parapanda jalia. Wakina mama walioko katika kanisa la TAG, sikilizeni ujumbe wa Bwana. Amenituma niseme, wanakwaya katika kanisa la TAG, Bwana anasema sikilizeni ujumbe katika kanisa hili. Waombaji wa kanisa la TAG, Bwana amenituma niwaambie habari ya ujumbe huu mpate kusikia kabla mlango haujafungwa, kabla majira hayajafungwa. Bwana amenipa ujumbe nianze na kanisa la TAG, ndio kanisa la kwanza ambalo Bwana ametaka niseme. Ujumbe umenisumbua na Bwana amenipa sasa, niko tayari kuanza kusema na makanisa. Kanisa la kwanza TAG, mtoka mbali, askofu uliyepo sasa, Bwana anataka usikie ujumbe, maana wewe ndio kiongozi. Sikia, kanisa hili la TAG Bwana lilichagua, Bwana liliinua, Bwana lilipaka mafuta. Viongozi na wasisi wake walikuwepo wakiambatana, maana kanisa hili lilikuwa ni moja na kanisa la EAGT, ndilo kanisa waligawanyika. Wasisi hawa wakatawanyika katika sekta za ulimwengu, Tanzania hapa Afrika, wakaipeleka injili, wakasambaa, wakakimbiza injili ya kweli yenye misingi ya Biblia. Lakini sikilizeni, Bwana anasema tumeiacha injili, tumeiacha nuru. EATAG, TAG, mmeiacha nuru ya kwanza, mmeiacha nuru ya kwanza. Bwana anawaita, fanyeni matengenezo. Maaskofu na askofu mkuu toka mbali, Bwana ananiambia piga mbiu sasa, waambie kanisa lako, waambie kanisa la Bwana TAG wafanye matengenezo. Wewe ndiyo baba, wewe ndiyo kiongozi, wewe ndiye unaleliongoza kanisa hilo, umepewa zamana. Bwana anasema mumeiacha nuru ya kweli, mmeiacha injili ya kweli. Kuna jambo ambalo Bwana anataka mlifanyie kazi. Kanisa la TAG ndilo ni kweli linakuwa, kanisa la TAG ni kweli linafika mbali, linaenda linaenea, lakini misingi yake mmeiacha. Lakini injili ya kweli kuna mahala muifikishi, kuna mahala muisemi. Injili mmeiacha, mmehubiri injili ndio, lakini kuna injili nusu mmeiacha. Injili ya kweli nusu mmeiacha, mnahubiri injili nusu. Sikilizeni, ni ujumbe mgumu, ni ujumbe mkavu, lakini Bwana ameniambia ni useme kama ulivyo. Watu wa TAG, askofu mtoka mbali na maaskofu na wachungaji, Bwana ananiambia nirudie hapa, ni ujumbe mgumu. Sikilizeni wachungaji, sikilizeni waimbaji, sikilizeni TAG, sikilizeni maaskofu. Bwana anasema mmehubiri injili nusu, mmehubiri injili nusu, mmepewa nafasi Tanzania, mmekimbiza injili walioianzisha, wamesambaa, wameanzisha injili hii ya kweli, lakini mmeiacha kweli ya Bwana. Mmehubiri injili nusu, pamoja na kusambaa kote, lakini injili nusu mnaihubiri, hamuihubiri injili iliyokamilika. Bwana anasema kwa ujumbe mgumu ni ulete kama ulivyo. Sikia, mmeacha injili. Sikia, sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri, mtoka mbali, watu wa TAG. Bwana anasemaje katika Luka 11 na ule mstari, Luka 11 mstari wa 35, maandiko matakatifu yanasema, sikilizeni mtoka mbali na maaskofu na wachungaji TAG na watu wa makanisa mengine, lakini ujumbe ni special kwa kanisa la TAG. Bwana anataka niseme nalo, amesema nalo. Sikilizeni watu wa TAG, maaskofu mtoka mbali na wainjilisti na maaskofu, sikilizeni. Hebu tuanze mstari wa 33. Sikiliza vizuri.
Hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali pasipostirika au chini pishi, bali huwekwa juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote una mwanga. Lakini ikiwa mbovu, mwili wako nao una giza. Nao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Sikilizeni maaskofu, sikilizeni wachungaji. Bwana amenituma, anasema na ninyi, anasema na ninyi TAG wachungaji, sikilizeni mtoka mbali, sikilizeni wanakwaya, sikilizeni ujumbe huu, msiupuuze. Kanisa la TAG, sikilizeni ujumbe huu, sikiliza. Anasema hakuna mtu awashaye taa kuiweka mahali pasipostirika au chini ya pishi, bali huweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga. Anasema kanisa la TAG, hakuna mtu ambaye anawasha taa asiiweke juu, ili watu waingiapo wauone mwanga. Hakuna mtu ambaye anawasha taa akaiweka chini ya uvungu. Hakuna. Maana kazi ya taa ni kuangazia watu wanapoingia. Wanapoingia waone mwanga, wanapoingia waone nuru, wanapoingia wasijikwae, waone nuru. Kabla hawajasema kuna mwanga, wao waone mwanga, waone mwanga. Kanisa la EAGT la TAG.
Nimezoea kutamka kanisa la TAG kwa sababu ndo kanisa langu. EAGT.
Sikiliza watu wa TAG, sikilizeni, Bwana anasema mumewasha taa, lakini hiyo taa mmeiweka kwenye uvungu. Mmewasha taa ndani ya kanisa la TAG, mmeweka kwenye uvungu. Wachungaji waliokuwemo waliwatengenezea taa, waliwawekea taa, mkaiona. Wachungaji wa leo, maaskofu wa leo, mmeikuta taa TAG inayong'aa, inayoangaza kwa mataifa na nuru kwa mataifa, watu wanaomulikiwa. Kanisa la TAG mmekuta taa zinawaka. Wazee wachungaji wa sisi walikuwa wanaangaza nuru. Nuru ni nini? Nuru ni nini? Nuru ni kweli ya Bwana. Nuru ni kweli kamilifu ya Bwana, ni injili iliyostirika, ni neno la Bwana lililo kamilifu, ni kushika sheria za Bwana, amri za Mungu na matakwa yake. Ndiyo nuru halisi inayong'aa. Hauwezi ukawasha taa halafu ukaiweka chini ya uvungu. Kanisa la TAG mmechukua taa mmeiweka kwenye uvungu. Kwa nini? Kanisa la TAG, sikilizeni vizuri. Anasema basi, angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi kama mwanga umenena katika mwili wako wote, wala hauna sehemu ulio na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa imulikapo kwa mwanga wake. Sikilizeni watu wa TAG, mmewasha taa ya vitu vingine, lakini taa ya kweli ya kwenye matendo yenu mmeiacha. Mmekatalia mapambo. Hakuna injili ya mapambo. Mmefanya injili ya matengenezo, ya kwamba watu wafanye matengenezo. Mmefanya injili ya uamsho. Ninamuona Askofu Magembe peke yake akifanya injili ya uamsho, lakini maaskofu mtoka mbali na maaskofu wako Hamshirikiani na huyu mzee, hamshirikiani na Magembe. Ninaona wachungaji, ninaona wainjilisti wa makanisa ya TAG, wachungaji na maskofu wake na wake zao. Sikilizeni, hakuna injili kamilifu mnayoihubiri zaidi ya huyu Magembe. Anasema habari ya matengenezo yanayoanza katika mwili. Muwashe taa katika mwili. Mmezima taa katika macho yenu ya watu, mnaonekana giza, mnaonekana watu wa duniani, mnaonekana ni kanisa ndio, lakini ni kanisa lililofubaa, kanisa lililoikataa kweli ya Bwana, kanisa lililokataa injili ya Bwana, kanisa lililokataa matendo ya Kristo. Mmeanza kuvaa, mmezidisha hata kujipamba. Wanawake hata hamuwakanyi, wanakwaya wenu hamuwakanyi, waimbaji wenu hata hamuwaambii habari ya mavazi. Kanisa la TAG ni kweli limezagaa, ni kweli limetambaza matawi yake, lakini injili ya kweli ya matengenezo na uamsho, na wanasema inatokea humo ndani, na maskofu wanasema wanaiamsha, lakini injili pasipokuwa na matendo, injili ya matengenezo pasipokuwa na matengenezo ya kuanzia kwenye mionekano, hakuna uamsho, hakuna uamsho. Askofu Magembe, mwinjilisti Magembe, huyu mzee amebaki anapambana ndani ya kanisa la TAG kuhakikisha matengenezo yanayoanzia kwenye muonekano, lakini askofu mtoka mbali hajatamka kusema ya kwamba jamani, injili ya matengenezo kuanzia kwenye muonekano wetu lazima tujitofautishe na dunia. Lakini unasikia anawaamrisha watu wafanye matengenezo pasipo kuangalia misingi ya neno inasema nini. Bwana ameniambia kanisa la TAG, Bwana ameniambia maaskofu wa TAG, Bwana ameniambia mtoka mbali askofu, Bwana nakupenda, kanisa nalipenda. Anasema sasa ni masaa kama kweli mnahitaji uamsho. Anaoulilia mtumishi wa Bwana Magembe, anaoulilia mwinjilisti Magembe, anaoulilia askofu Magembe. Nataka nikwambie, mkiuhitaji uamsho ndani ya kanisa la TAG, ni kweli jinsi limetambaa, limepata mizizi, lakini kuongezeka kwa kanisa hili linaweza kuwa bure. Kuongezeka mavuno ya watu kuwa ndani ya kanisa hili la TAG inaweza kuwa bure kama mtawarudisha watu katika injili ya kweli ya Biblia ya matengenezo ya mwili. Hakuna uamsho hata kama watu watajaa kanisa la TAG, hata kama wakina mama watakuwa wengi kanisa la TAG, hata kama mtakuwa na makanisa maelfu na maelfu, lakini kama hawataelekezwa kweli ya matengenezo katika mwenendo wao, wa matengenezo katika kuvaa kwao, wa matengenezo katika miili yao, bado itakuwa ni injili ya bure, bado itakuwa ni kanisa bure, bado itakuwa ni udanganyifu. Watu watapotea katika kweli, maana hawafundishwi kweli, maana wanafundishwa katika uongo, wanafundishwa habari ya mafundisho nusu, hawaonyeshwi ile kweli yote.
Na ujumbe huu ni mgumu, watu wa TAG mnisikilize. Ujumbe ule ambao wakati napewa wa kuzungumza habari ya Mwamposa, kutamka majina, nimekwambia Bwana aliponiambia ujumbe Tanzania nianze kuzungumza habari ya kutaja makanisa, juu ya makanisa, kuyataja kwa majina na kuyapelekea ujumbe kama ulivyo. Ujumbe wa kutaja wakina Mwamposa, wakina nani, ulikuwa ni ujumbe mgumu na ni mgumu kweli kweli. Nilibishana nao sana, lakini ujumbe ule Bwana akanitia nguvu, akaniambia nitasimama na wewe. Na nilipoitikia ule ujumbe, umeona nguvu ya mitandao ya kijamii. Kuna watu wangapi ambao wamepokea hiyo roho baada ya kutii ile sheria ya Mungu aliyoniambia ya kwamba sasa nakutuma tena, usiimbe kwa kuweza kuimba tafsida, usihubiri tena kwa kutumia tafsida, sema na watu mmoja mmoja, tamka, maana muda umekwisha. Na ndio ujumbe huu nimeuitikia. Najua ni ujumbe mgumu sana, ujumbe wa makanisa ya leo kwa moja moja,
Mtiririko, makanisa yanakuja hapa, yapo. Mungu ameniambia yote, na nitasema ni masaa yamefika, nitatamka kanisa moja moja, kanisa moja moja, na ujumbe huu nitauleta kama ulivyo, na sitamumunya neno hata moja. Nazungumza na kanisa la TAG. Sikilizeni watu wa Mungu, sikiliza mchungaji, askofu mtoka mbali, mzee wangu sikiliza, mchungaji wangu sikiliza, askofu wangu sikiliza, na wachungaji mlioko katika kanisa la TAG, ninawapenda katika Bwana, lakini sikilizeni ujumbe huu. Bwana anasema hivi, hakuna uamsho ndani ya kanisa hili. Mtapambana kuwa na uamsho. Kanisa la TAG najua mnapambana kuwa na uamsho. Kanisa la TAG mnapambana kuwa na uamsho, mnapambana kuwa na uamsho. Sababu iliyopo ni juu ya kukataa kuwaambia watu ukweli. Mnaogopa watu watahama, hamuwaambii habari ya injili kamili. Kanisa la TAG ni kubwa, limekuwa ni kubwa Tanzania, na nimemwona hapo askofu mtoka mbali umezungumza kwamba kanisa la TAG ndio linasambaa kwa ukubwa Tanzania. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu miongoni mwa mafundisho ambayo ni magumu katika Ukristo wa kweli hamuusemi, na ndiyo maana kanisa la TAG linazidi kuongezeka. Sasa sikiliza, nazungumza na maaskofu. Bwana amenituma niwaambie, rejesheni mnapotaka kufanya hayo matengenezo, mnapotaka kufanya hayo uamsho, uamsho wa matengenezo, uamsho na matengenezo. Hauwezi ukaenda uamsho wa rohoni lakini mwili mmekataa. Uamsho lazima uende na matengenezo, matengenezo yanayoanza kwenye miili na muonekano na mavazi. Neno la Mungu linasema, sikiliza vizuri, linasema hivi, anasema hivi, angalia basi giza kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako utakuwa na mwanga. Anasema kama mwili wako umeenea kuwa na nuru, mwanga. Kwa lugha nyingine, kama kanisa lako lote, kanisa ni wewe mwanadamu, ni mshirika mmoja mmoja, hilo ndio kanisa. Kanisa sio jengo. Nisikilizeni TAG, kama kanisa, kama mshirika atakuwa na nuru iliyokamilika kwenye mwili wake wote, mwili wote, mwili sio roho. Mfano ulikuwa unazungumza hapa na Yesu, kama kanisa, nazungumza kama kanisa la TAG litakuwa na nuru, washirika wana nuru kwenye miili yao, yani matendo. Uamsho ndani ya TAG utakuwa ni mkubwa sana. Kama kanisa la TAG litakuwa na nuru kwenye miili, washirika watakuwa na nuru halisi, kuanzia kwenye mavazi, kuanzia kwenye mapambo, mionekano, mapambo. Neno la Mungu linasema kujipamba kwenu kusiwe 1, 2, 3. Kanisa la TAG sasa hivi ukitazama hata kwaya, wanakwaya wamezidisha mapambo. Mapambo sasa kawaida, taratibu imezidi kuenea jinsi wanavyovaa mawigi na maheleni, mapambo, wanakwaya wamezidisha, wako kidunia zaidi. Halafu wanasema wanaamsha uamsho. Wanawezaje kuamsha uamsho? Nazungumza na mtoka mbali. Kama roho haiwezi kuamka kama mwili hauko sawasawa. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Lazima matendo ni mwili, matendo ni mavazi pia unavyoonekana. Maana tabia yako ya ndani TAG inaanzia kwenye mavazi na mwonekano. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa kusuka nywele wala kuvalia mavazi. Leo kanisa la TAG hakuna askofu anayesema wakina mama
Jamani, msijipambe hivi. Wakina mama punguzeni haya. Halafu anasema uamsho, uamsho. Askofu mtoka mbali, kanisa la TAG lilianza vizuri, lakini nataka nikwambie shetani anaenda kulivuruga kanisa. Bwana amenituma nikwambie, rejesha kama unataka kumwona Mungu, na kama unataka kanisa hili usiwe na hatia, uliyepewa nafasi hiyo ya kulisimamia, uliyepewa sasa hivi mtoka mbali. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Bwana anasema kwamba kama unataka kanisa hili usipate hatia siku ya mwisho, kubali kuanzia kwa mke wako. Sura ya kanisa ianze kuonekana kwako, habari ya neno la Mungu linavyosema, habari ya mapambo. Ianze na familia yako, halafu nenda kazungumze na washirika wako, maana ni Biblia inasema uamsho TAG uanze na askofu mtoka mbali. Waimbaji TAG lazima kubadilika. Mapambo ni mashetani, mapambo ni Biblia imezungumza. Hebu nisikilize mtoka mbali. Mmewasha taa lakini mmeiweka chini ya uvungu. Mmewasha taa lakini mmeiweka chini ya uvungu. Sikiliza mtoka mbali, nataka nikuwekee video ambayo askofu mtoka mbali anahangaika, anawaambia waamke. Sikiliza video ya kwanza ambayo inaonyesha anavyowaamsha, lakini ujumbe huu ausikilize ambao Bwana anazungumza na kanisa. Mtoka mbali, usikilize ujumbe huu. Angalia wewe uliye mshirika wa kanisa hili, Bwana anataka ujumbe huu musikilize. Huu hapa.
Maana ya uamsho. Moja, tunasema ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona yale yaliyotokea Roho Mtakatifu aliposhuka kwa kanisa, yale yaliyotokea leo hii tukiomba kisawasawa na tukavuviwa na huyo Roho Mtakatifu, hayo yanaweza kutokea tena. Tunaona kwamba kanisa letu limepungua sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa letu limefanya nini jamani? Limepungua sana, sio kidogo, sana. Sasa tunaposema tunataka uamsho, maana yake nini? Maana yake aliyoyatenda Yesu na sisi tuyatende. Tunataka turudi pale kwenye kipimo cha kanisa.
Sasa sikiliza vizuri. Hapa tumemsikiliza mtoka mbali, anawaamsha kanisa la TAG, anawaambia tumepotoka, tumeenda mbali, tunatakiwa kurejesha. Turejee kwenye imani ya kweli, turejee katika ile kweli ya mwanzo ya TAG yenyewe wakati inaanzishwa. Na TAG ilifuata misingi ya mitume na manabii na ya Yesu Kristo mwanzilishi mwenyewe. Lakini mitume na manabii, mitume mojawapo alikuwepo Paulo. Na Paulo katika kitabu chake cha Petro wa kwanza 3 na ule mstari, Petro wa kwanza 3 mstari wa 3 inasema, kujipamba kwenu, huyu ni mtume, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yaliyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Maana hivyo hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na wakamtii, wakatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Sikiliza, anasema kujipamba kwenu watu wa TAG. Bwana anawaita sasa mtoka mbali, rejesha kanisa katika wito huu. Rejesha wakina mama washirika wa kike, rejesha vijana wamevaa mamikufu TAG, rejesha wanakwaya waliovaa TAG, wanakwaya wamevaa mawigi kama watu wa duniani. Rejesha wakina mama wanaovaa vimini makanisa TAG, rejesha wanaojikrimu. Sasa injili hii ukitaka uamsho, huu ndio uamsho sasa. Achana na huo uamsho mnaotaka kuzungumza. Hautatokea uamsho pasipo kuanzia hapa katika matendo. Imani au uamsho pasipokuwa na matendo, mtoka mbali, kanisa la TAG litakusanya watu wanaojiandaa kwenda jehanamu. Bwana anasema pamoja na kwamba mtafanya uamsho, watu wataongezeka ndio, lakini mtakusanya watu kama mlivyokusanya, lakini watu wanaelekea jehanamu. Kwa nini? Kwa maana hamtawaamsha kuwatoa, kuwatenga katika dunia. Maana anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Leo wakina mama TAG, misuko ya kila namna, staili za kila namna za ulimwengu. Wanakwaya TAG, wanakwaya sio wanakwaya tu, mama wachungaji na mawigi, wazee wa kanisa na mawigi, Sikia, alafu hapo hapo angalia washirika TAG, mamikufu wa kina dada wa kina mama yamejaa huku kana kwamba ni watu sijui ni wa wapi. Bwana anasema TAG kanisa lake analipenda. Nasema na mtoka mbali na wachungaji wa chini, maskofu, rejeeni katika wito huu. Paulo anasema huyo ambaye mnasema kanisa limejengwa kwa mitume, mwenyewe mtoka mbali anazungumza. Turudi kujipamba kwenu kusiwe kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole. Mawigi yanaharibika, mamikufu yanaharibika, mavipodozi haya, kujichubua TAG kunaharibika. Vyote hivyo Bwana anasema weka pembeni, irudi injili ya matengenezo. Anasema hivi, walikuwa wanaishije wanawake wazema? Vivyo hivyo kujipamba walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Paulo anasema kanisa la zamani hawakujipamba kwa mawigi, hayakuwepo hayo mawigi, hayakuwepo mtoka mbali. TAG hawakuwa na mawigi, TAG hawakujichubua, TAG hawakuvaa vimini, TAG hawakucheza miziki hiyo ya kukata viuno. Leo TAG mnakata viuno na ninyi. TAG kanisa ambalo lilisimama na wakina Kulola wakagawana hapo wakaenda kufanya injili. Leo TAG mnakata mauno, alafu mnasema uamsho, mnasema matengenezo. Yataonekana matengenezo wapi? Nimeona hizi sherehe za juzi Jumapili, hizo sherehe za kusherehekea miaka 85. Sikilizeni wachungaji na maaskofu mtoka mbali, kuongezeka kwa makanisa, kuongezeka kwa waumini. Nisikilizeni watu wa Mungu, imefanyika jambo la kineema sana, lakini kama kweli kamilifu mtaijua iliyo kweli, kweli inayobadilisha kweli, nuru itakuwa nusu, hakuna ufalme wa mbinguni. Hawa watu tunawapoteza. Kama hiki kizazi cha TAG ambao wanakuja sasa hivi, kizazi hiki tunakiachilia, kinaingia taratibu, kinafanana na dunia, kinafanana na dunia, kinafanana na dunia. Kanisa la TAG sasa hivi linaanza kufanana na dunia mtoka mbali. Elewa, situkani kanisa la TAG, silizalilishi wala silisemi chochote, nazungumza na Bwana ameniambia mimi ni kusema hadharani. Kama ujumbe ule wa Mwamposa ule ambao umepasua anga mpaka sasa hivi watu wanahubiri tu kwa nguvu, kwa ujasiri kama anavyohubiri, japokuwa wengine wanawekwa ndani. Lakini Bwana anasema Turudi katika injili hii, tusihubiri injili nusu. Hii injili ya mavazi ni halisi, injili ya mapambo ni halisi. Neno la Mungu huwezi ukalitafsiri hapa, nasema anamaanisha kujipamba kidogo kidogo, kujipamba, msizidishe. Hakuna kuzidisha hapa. Mungu anasema msijipambe kwa kusuka, kwa mahereni, kwa mawigi, kwa mamikufu na manguo ya gharama mpaka watu wanaogopa. TAG leo kuna kila kitu ya uchafu uko ndani ya kanisa TAG. Halafu mnadai uamsho. Ukiona zile taarifa, nimekuona mtoka mbali, mimi nimeshuhudia mwenyewe ukizungumza na kuhojiwa kwamba ninyi ni kanisa ambalo limekwenda mbali, ambalo limepata waumini kwa Tanzania hii limekuwa na makanisa karibu sijui 1000 na kitu. Hiyo ni taarifa njema, lakini hao watu wanaoongezeka TAG, je, ni kweli wako kwenye njia sahihi? Wako kwenye kweli kamilifu? Mtoka mbali nisikilize, wewe ndio mwenye kupaza sauti na maaskofu wako. Je, hao wanaoongezeka wanakokotwa kwenda wapi? Au wako kwenye njia ile pana ambao wanasema hatutaki kubanwabanwa, tunataka kwenda na mienendo na mitindo ya ulimwengu, mavazi ya ulimwengu, mitoko, mawigi, kujichubua, makope, midomo shadow nyekundu, suruari, vimini. Angalia TAG, mtoka mbali na kuambia ukweli, watu wanakata mauno ndani ya kanisa, utasema kuna uamsho. Kama myazungumza ya ndani ya kanisa, ni mbwa wasiong'ata. Biblia inasema ni wachungaji, ni mbwa. Biblia inawaita katika Isaya mbwa wasioweza kung'ata. Ni wachungaji ambao wamefananishwa na mbwa wasiong'ata. Ni maaskofu wasioweza kung'ata, wamefananishwa na mbwa wanaobweka lakini hawang'ati. Maana hawaihubiri kweli, wanasema msijali, tufanye uamsho. Uamsho gani? TAG pasipokuwa na matengenezo ya kujitofautisha na dunia. Biblia inasema katika Warumi, wala msifatishe mienendo ya ulimwengu, mamitindo ya ulimwengu. Mtoka mbali, angalia kanisa, angalia staili kanisani, staili za makanisani. Mmeona kwaya za TAG wanavyocheza. TAG, TAG mnacheza singeli, TAG mnacheza taarabu, TAG mtoka mbali.
Yuko Yesu anayepigania maisha yetu eh? Tunaye Yesu mfalme wa wafalme. Tunayo sababu ya kuliinua jina la Yesu asubuhi ya leo. Hata masaa haya ni kwa neema ya Bwana. Usipigane na adui yako, wewe nyamaza, mwache Yesu akupiganie. Ni Zanzibar, Mombasa,
Uamsho upi? Miziki ambayo haikuwepo mtoka mbali. Lazima tutofautike hata kwenye mziki. Sasa hivi miziki ya TAG wanaruhusu kukata mauno, paka na singeli inapigwa, paka taarabu. TAG taarabu pale Kariakoo, Kariakoo Zanzibar. Nilizungumza kipindi cha nyuma. Hiyo ni TAG, wanaimba taarabu. Hapa ndipo Bwana anasema hamtaweza, na Bwana analiita kanisa. Mmesherekea miaka hiyo, lakini ujumbe huu Bwana amenipa. Wakati mmesherekea, kuna jambo ambalo Bwana amesema na ninyi. Kanisa la TAG, kuna giza linaingia. Angalieni nuru isije ikawa giza. Yesu anawaambia angalieni nuru katika Luka 11. Angalieni nuru kusije ikawa giza. Angalieni kanisa la TAG linavyozidi kuwa giza.
Ni jambo la baraka sana, ni jambo ambalo limetupa kujua ya kwamba sisi wa TAG sio wachache, sisi wa TAG tuko wengi sana na tuna mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo kwa zawadi ya kiongozi wetu, askofu wetu mkuu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo njema, jinsi ilivyopendeza, imekuwa ni siku nzuri sana ambayo imekuwa ni siku ya baraka. Mimi mwenyewe nimefurahi sana katika maisha yangu toka nilipoingia katika TAG, tulipoanza maadhimisho pale Mbeya, tumekwenda kule Arusha na leo tuko hapa. Nimeona haya maadhimisho yamekuwa ni maadhimisho ya tofauti sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa baraka hizi na matendo yake makuu ambayo Mungu ametuonyesha.
Katika mavazi linavyozidi kuwa giza, katika kucheza mziki linavyozidi kuwa giza, kutekwa kwenye mziki linafanana na dunia. TAG inaharibika. TAG amebaki mmoja anapiga kelele, mzee Magembe, mzee Magembe, TAG mzee Magembe. Wanamuona sasa hivi kama comedian, na yule mzee ameonekana kama comedian kwa sababu mtoka mbali haumtii nguvu yule mzee, anajipiganisha mwenyewe na anaonekana kama injili ngumu. Wewe kama kiongozi unachukua hatua gani? Mbona ujitokezi kuwaambia hawa? Ikitoka sauti kwako lazima watu watakwenda mtoka mbali. Ukitoka sauti kwenye makanisa yataenda, utapeleka injili ya matengenezo, vua mawigi hayo, watu sijui nini, hakuna vimini, miziki ya ajabu, peleka kule, peleka kule, rudisha miziki ya injili ya kweli. Angalia pale kwenye sherehe za kusherekea, mmeimba nyimbo gani? Hamjaimba hata tenzi. Mtoka mbali, mmefika pale mnaimba manyimbo yaeleweki. Mtoka mbali, siku ya kusherekea mtukuze Mungu, mmeimba manyimbo gani haya?
Toka mpaka Amerika, sisi wote mpaka Afrika, na nao kwa mataifa, ndio maana siku siku na hapa. Alishinda kifo na mauti, akakubali kuzikwa, kwake tapata azima, kwake tapata amani uzima. Afrika, Asia, au mpaka Europa, toka chini ya watu wako juu, Mungu wako tu, aliye ndani yangu mimi ni mkuu, na anafanya mambo makubwa tena ni makuu. Na amenisamehe makosa yasiyosameheka, amenifuta makosa yasiyofutika, astahili kuabudiwa, astahili kuheshimiwa. Hawakutegemea, ila imeshatokea.
Fungwa na nani? Ya hayana kodi, miziki ya kidunia yenye mapigo ya kidunia, nyimbo za kisasa. Mmeshindwa kutumia nyimbo za tenzi za rohoni. Mbona hamjaimba hata siku ya huo hiyo kusherekea hiyo siku? Mtoka mbali, kanisa la TAG, angalia linavyoanguka, linaacha injili ya kweli. Nyimbo za tenzi za rohoni hazijaimbwa, zingeimbwa pale roho angeshuka. Nyimbo za tenzi za rohoni mliziimba, yani nyimbo za kuabudu ni za kutunga za sasa hivi hapa. Lazima watu wanasema tushangilie. Mtoka mbali, nakwambia ukweli, nakwambia Bwana anasema na ninyi TAG mmeongezeka ndio, lakini angalia muongezeko huo, je, ni wa kweli? Watu wanaenda mbinguni, watu wanaonyeshwa kweli. Walikuwepo viongozi wa serikali pale mtoka mbali, wangesikia zile toni za uimbaji wa kweli vya tenzi za rohoni, wingu lingeshuka. Sio hizo nyimbo za makelele, hizo nyimbo za makodi, nyimbo za kisasa. Mtoka mbali hata wewe mwenyewe unashindwa kustuka. Imbeni kwa tenzi za rohoni.
Nyimbo zilizotungwa zina uvuvio. Hizi nyimbo za kisasa hizi ndio zinazofanyika sasa hivi, kuimba kwenye sifa, kuimba kwenye kuabudu, kuimba zimegeuzwa geuzwa mtoka mbali kwenye sehemu ya sherehe miaka 80 na mnaimba nyimbo hizo za kidunia, kodi hazieleweki, ziko mwilini.
Sikia, baraka za Mungu kushoto, tuende wote kulia. Baraka za Mungu kushoto, tuende wote kulia. Sasa kushoto kulia. Kuna mtu hajaelewa, kuna mtu hajaelewa. Nikisema kushoto kulia, unaenda kushoto kulia tu. Hebu tucheze kidogo, dose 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 dose. Tubide, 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 tu. Yesu mzuri, Yesu mzuri, tunapigia na vyombo. Yesu ni mzuri, tunapigia na vyombo. Yesu mzuri. Sasa baraka za Mungu kushoto, tuende wote kulia. Baraka za Mungu kushoto, tuende wote kulia. Sasa kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kulia kushoto.
Masebene ya kucheza hapo kwenye mmejaa huko, mnafurahi, hakuna uwepo. Kulikuwa ni kukavu, ilikuwa ni kucheza, ilikuwa ni kushangilia, badala ya kwenda kukutana na Mungu. Kupitia hapo mahubiri yangehubiriwa, wa viongozi wa nchi ingehubiriwa, wangeanza na nyimbo zenyewe za kuishusha ile kweli, hapo wangeokoka hata viongozi na mawaziri waliokuwepo pale. Injili imehubiriwa kwenye huo mkutano, watu ni wakavu, hakuna roho aliyeshuka, maana aliyetangulia kushuka ni shetani. Katika sherehe hizo za sherehe za kusherekea miaka ya kushangilia hapo TAG, alishuka shetani. Injili imehubiriwa pakavu, panalazimishwa, maana nyimbo zilizoanza ni nyimbo za mwilini, hazikuanza nyimbo za wale watu waliozitunga za rohoni. Mmeanza kuimba, yani imekuwa siku hizi sherehe ni kufanya hivi, tunasherekea rohoni, tuimbe katika roho. Tungetumia pale siku tunasherekea, mngetumia nyimbo za rohoni, mngetumia tenzi, kungetokea nini kwenye hizo sherehe? Mtoka mbali nawaambia TAG kuna giza la totolo linakuja, imekuwa kama disco, kama yale yale makanisa yaliyochanganyikiwa. Mtoka mbali nazungumza na wewe, ndio kiongozi wa kanisa TAG. Na kukumbusha, angalia kwenye sherehe hizo mlifanya nini uongozi hapo? Wakina mama walivyosuka, wakina mama walivyovaa, wakina mama walivyojiremba, wakina mama na maheleni, haijulikani hili ni kanisa au ni nini, hii ni dunia au ni nini. Halafu mnaimba na sebene na nyimbo zenu hizo zimekuwa ni kodi za makelele, inapigwa koko koko papa papa papa, yale mangoma yana confuse, hayana uwepo, yani madrama papa papa kata kapa koko koko. Ni mnasema hako ndiko roho anashuka, ndio siku ya kumshukuru Mungu. Watu wako mwilini, watu wakavu, mpaka anainuka yule mzungu kuhubiri, anga ni kavu, mnalazimisha. Unatafuta anointing. Unajua na ukuabudu kwa siku hizi watu wanatafuta anointing. Ameshacheza sasa hapo, aanze kuitafuta anointing. Hiyo ni stretching ya kinguvu za giza. Unajua ibada ya namna hiyo, mnaanza mnaingia mwilini, yani mko mwilini, mnaanza mwilini, halafu ndio mtafute taratibu mwanze kuingia rohoni. Mwanze. Kwa nini ianze ibada mwilini? Bwana anatafuta tuimbe, tuanze ibada katika roho, tuanze ibada kusifu katika roho, tuanze ibada kuomba katika roho. Kila kitu kifanyike katika roho. TAG, rejeeni, mtoka mbali nazungumza, mmesherekea hapo na umesema mmeongezeka watu, lakini kweli swali, watu wanaenda wapi? Watu bado wameibeba ile nuru ya kweli? Je, wameiwasha taa yenyewe? Mbona haiwatambulishi? Mbona wingu hamna? Mbona watu ambao wanampokea Yesu mbona hamna? Mbona hamna? Je, injili iliyohubiriwa ilikuwaje hapo? Hata waliotengenezwa, ndio mmeleta mzungu, ndio.
Mngewacha wakina Magembe pale waihubiri injili. Kwa nini haukumweka Magembe ahubiri pale? Kwa nini mtoka mbali kanisa la TAG kwenye sherehe hizo? Kwa nini Magembe asingesimama kuhubiri pale? Angeleta injili ambayo huyo mzungu hajaleta injili ambayo Yesu anaitaka muda huu. TAG nisikilizeni. Siku ya sherehe pale mzungu yule asingeleta injili, angeleta Magembe pale, watu wangemuona Bwana. Kuna mioyo ya watu ingegangwa, ingebadilishwa pale.
Tunataka kumshusha Bwana badala ya kucheza kwingi. Ninaelewa uimbaji ni sanaa, lazima step na kucheza kuwepo, lakini kucheza kusizidi maadili ya Biblia. Si sawa jamani, si sawa. Sasa kuna mwingine anacheza anakata na kiuno kabisa kama yuko chumbani. Sasa hivi vitu utaviweza? Ngoja nitoboe tu jamani, si kweli? Naongea sasa. Sasa kwa nini siongee? Jamani, kweli si kweli? Sasa hayo si matusi? Halafu tunapigia makofi matusi. Hapana. Hapana wazee maaskofu mpo hapa. Hapana. Kukuta kiuno kinatikisika kama nyigu. Anaimba sasa na hata kwa kiuno Mungu anasifiwa na mpaka na kiuno. Jamani, kweli si kweli? Na vingine vidada sasa. Yaani kachechempuku utafikiri yani kabisa kwenye nini majumba yale ya giza. Nikasema sasa haka umekaokota wapi? Si nimesema tuambiane ukweli? Si tuambiane ukweli? Nasema hivi, uimbaji ni sanaa. Step lazima zipo, lakini zisipite kiwango cha neno la Mungu. Sawa. Na wamepitiliza sana mpaka wanasema nibembeleze nibebe. Akubembeleze Yesu, una akili. Nenda kakubembeleze babu yako. Yesu amesema mtu akitaka kunifata ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifate. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen. Oh, haleluya, nimefutiwa deni, ofutiwa deni, nimefutiwa deni, mwenzenu sidaiwi tena. Nasikia tulivyoimba, ninyi mnaimba nini? Yaani nyimbo zetu zote ni theolojia. Lakini nyinyi ame, ame haleluya, ame, ame, ame haleluya. Sasa ni ujinga eti imekuwa hivyo, imekuwa hivyo, imekuwa hivyo. Ujinga mtupu. Tunataka nyimbo ziwe na fundisho. Mnaimba manyimbo gani nyinyi? Eti ame, ame haleluya, ame, ame. Ujinga, ujinga tu, hamna unachoimba. Umeongea nini sasa? Ame, ame haleluya, ame. Umeongea nini? Hebu niambie. Na mnashangilia na jasho linawatoka.
Uamsho ungetokea pale TAG kwenye sherehe zenu pale kwenye uwanja. Uamsho kupitia Magembe, huyu mzee angebadilisha watu. Roho wa Bwana bado yuko naye, bado amesimamia, anawaliita kanisa. Na huyu mzee mmeendelea kumwangalia hivi, atakapokufa mzee Magembe, kanisa litakuwa limepotea kabisa, hayupo anayesimama tena kulionya. Na kwa sababu mnamuona kama comedy huyu mzee Magembe, mnamuona kama comedy kwa sababu mnaona kama anapiga kelele, na viongozi hamumpigi, hamumshiki. Hebu sikiliza vizuri, msikilize huyu mzee ambavyo watu wanamuona kama comedy.
Lakini lingine, dunia kuingia kanisani, dunia yote imeingia kanisani. Hutaona tofauti aliyeokoka na asiyeokoka, wako vile vile. Lazima kuwe na tofauti katika hali zote. Semeni amina.
Na Wapentekoste sasa ndio wanaongoza kwa kuvaa vibaya. Kweli si kweli? Nawaambia sasa, theolojia ya mavazi ipo, alianza Mungu mwenyewe. Amemkuta Adam kashona majani ambayo unaona mpaka huku, akasema haifai, akawabadilishia hayo mavazi, akawapa ya kuwasetiri. Theolojia ya mavazi imeanzia Edeni. Kwa hiyo wewe unapinga theolojia ya mavazi, una mashetani. Mbona mnanyamaza? Na hiyo ndio imeleta zinaa, kwa sababu kibiolojia mwanaume anavutwa kwa kuona, na ndio maana wanawake wengi ibilisi anawaingia wavae vibaya ili wawavute wanaume. Na mianaume imefungwa midomo, inaenda tu kama mimbuzi, haliwezi hata kukemea. Haiwezi hata kukemea. Sasa mnakasirika, nasema sasa ni ukweli. Sasa anavaa mtu nini, mnaita nini? Skin tight. Ile naita mimi kichujio cha pombe. Maana chembamba kama yale machujio ya pombe ya kienyeji. Yaani kama ana fundo kwenye makalio mnaliona fundo, kama ana shimo mnaliona shimo. Sasa haya ni matusi. Halafu anataka aimbe hapa mwe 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 mwe, akifanya hivi mwe, akifanya hivi mwe. Haya matusi hapa ibadani yatoweni. Jamani, si kweli? Huyu ni praise team. Ile nguo tuliita za ndani zamani, night dress, leo wanavaa nje. Sasa inaishia hapa. Halafu ndio anasema tupungiane hewani, mkwapa huu wote tunaona unga, halafu hajui hata kuondoa. Halafu tunapungiana hewani na utitiri huo. Injili itaingia wapi? Na wachungaji hili tunalielewa kwenye somo la homiletics. Mimi ni mwalimu, tunafundisha. Fundisheni, waambieni tupungiane hewani huku kweupe. Tunapungiana hewani vipi? Kwapa ni siri, kwapa ni siri. Kwapa sio kitu cha kuanika popote. Semeni amina.
Kama angelipewa madhabahu ile, angepewa siku ile ya kusherekea siku ile, watu wangemuona Mungu. Unafikiri kwa nini mtoka mbali haujamuweka huyu mzee kuhubiri pale? Na huyu mzee ni maarufu kuliko hata huyo mzungu. Injili kama hii ingehubiriwa hapo, wangebadilika watu wangapi? Injili ya matengenezo ya uamsho ndio hii. Kama kweli tunahitaji mbingu, Askofu mtoka mbali TAG nawaambia, rejeeni kwenye injili hii. Hakutakuwepo na msamaha, hakutakuwepo na mabadiliko kama mtaacha injili hii, kama mtasikia ujumbe huu. Watoeni watu mawigi, watoeni watu masuruali, watoeni watu vimini, watoeni watu ngozi za bandia, watoeni watu kwenye maeleni na mamikufu, watoeni watu kwenye kujionyesha wamevaa vitu vya ajabu ajabu, miziki ya kishetani, miziki ya ajabu ajabu. Kanisa la TAG, Bwana anapiga kelele mtoka mbali. Ni jukumu lako kama askofu. Katika kitabu cha Wakorinto, katika kitabu cha Wakorinto wa pili 3 na ule mstari wa ngapi? Mstari wa pili anasema hivi: ninyi ni barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Narudia tena, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, Iliyojulikana na kusomwa na watu wote. Kwa hiyo sisi TAG, mkitaka kweli kumuona Kristo, lazima TAG mrudi kwenye injili ya matengenezo kuanzia kwenye mionekano yenu. Anaposema ninyi ni barua, barua ni kuanzia kwenye matendo. Hazungumzi mpaka umeshaanza kuhubiri, anazungumza unavyotembea, unavyoonekana. Muonekano wako uwe tofauti na wakina Rihanna, muonekano wako uwe tofauti na watu wa duniani, mapambo yako yawe tofauti na watu wa duniani. Ndicho kinachohitajika TAG. Hamtaweza kuvuka mnafanya uamsho. Uamsho bila hiki kitu, hapo mnaruka mikwanja, mnaruka madarasa mtoka mbali. Na kanisa hili litakuwa ni kanisa bovu linalowaita watu kuwapeleka kuzimu kama mtafanyie kazi ujumbe huu. Kanisa hili la TAG, kama mtarudi kwenye injili hii, kama mtarudi kwenye toba hii, kama mtaingiza kurudisha injili hii ya zamani, kanisa la TAG litapapeleka watu motoni. Kizazi kinachokuja miaka mitatu ijayo, kuna hatari ya hili kanisa kuwakokota watu maelfu kuwapeleka kuzimu. Injili inaanzia hapa. Imani bila matendo imekufa. Hakuna imani bila matendo. Matendo, inapozungumza matendo ni kuanzia nje, muonekano uwe tofauti, inatambulisha imani yako, wewe ni Mkristo wa kweli. Ninyi ni nuru, mnasomwaje? Watu wanakusoma, si wanakuona wewe kama Rihanna tu, liwigi, mapambo, maheleni, uwanja ule ule wanaopaka na wao wanapaka, kope zile zile wanazopaka ndio makujichubua ndi vile vile unajichubua kanisani mwako, kukata miziki, masebene mnayopiga ni yale yale, manyimbo yale ya kipepo sasa hivi hapa ndio yamejaa vijana. TAG ndio manyimbo mmeimba pale siku zile. Hebu sikiliza, naongea na TAG, Bwana amenituma. Ufunuo 2 mstari wa 5. Ufunuo 2 mstari wa 5. Tunamalizia ujumbe wa kanisa la TAG. Ufunuo 2 mstari wa 5. Biblia inasemaje? Inasema hivi. Inasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, TAG, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Anasema kumbuka TAG, wapi ulipoanguka ukafanya matengenezo. Kumbuka TAG, mtoka mbali, wakumbushe watu. Una jukumu kubwa na ole yako ni kubwa, maaskofu na wachungaji wa TAG. Watu wanaenda kupotea kama mtarudisha injili hii ya matengenezo. Na wake zenu TAG, wachungaji na wake zenu. Maana injili lazima ianzie kwa wake zenu na watoto wenu. Toa kiboriti kwa mwenzako, umeanzia kwako kabla hujatoa kwa mwenzako. Nazungumza mtoka mbali, anzia kwa mama mchungaji na wanakwaya katika kanisa lako. Vua wigi, tupa. Najua injili hii utakasirika, lakini isikie sauti ya Mungu. Sina hila, ninawapenda, ninakupenda TAG. Ukatubu. Angalia ujumbe unavyozungumza. Lakini katika kitabu cha mwisho Yeremia 6:6 6 na ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, sikilizeni TAG, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo, nami naliweka walinzi juu yenu, wakisema isikilizeni sauti ya tarumbeta. Naliweka, nisikilizeni. Bwana anasema hivi, nendeni mkaangalie mapito ya zamani, wahubiri wa zamani, Walioanzisha TAG walikuwaje? Wakina mama waombaji TAG nazungumza, walijipamba hivyo, walicheza miziki ya kukatakata, walicheza taarab, waliimba singeli, walihubiri habari ya vitambaa. Sasa hivi TAG mpaka humo mnahubiri habari ya vitambaa, vikorokoro, vitu vya kuuzauza vitu vwamo wachungaji humo TAG, mafuta, vitambaa, maji ya upako wamo humo, mmeanza kutokeza taratibu. Ulizeni mapito ya zamani ilikuwa kwaje? Paulo anasema ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani, na hapa inawaambia Yeremia. Halafu chini hapa anasema nami nimeweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Kuna walinzi ni kama mimi, walinzi ni mchungaji, mimi ni mlinzi, ninawapasha, nimepewa habari ya kuambia kuna uvamizi umeingia TAG. Mimi ni mlinzi, ndio maana nimewaletea habari njema, nimepewa kulinda lango msije mkavamiwa na ujio wa Yesu Kristo. Mkisema kwamba tumeongezeka, tumefanya sherehe, lakini ujumbe huu ni mgumu, lakini usikilizeni na umeze hivyo hivyo. TAG mtoka mbali, Bwana akubariki. Geukeni, Bwana anawaita. Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Matengenezo pasipo kuwepo na matendo yamekufa. Mapambo tupa kule, vihoja, mziki wa kishetani tupa kule. Hii ni injili ya mtu aliaye nyikani. Mwinjilisti Pascal Cassian, nikuite, nikualike wewe unayebarikiwa na ujumbe huu. Namba za simu zinazopita hapa ni namba za kuhitaji mchango wa kununua kamera zilizo na thamani ya shilingi milioni 16 kwa ajili ya vipindi vya live. Twende tukaitangaze injili. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Share ujumbe huu uwafikie TAG wote. Ni ujumbe muhimu wa nyakati za mwisho. Bwana anataka kulitengeneza kanisa lake, maana Bwana anawaita watu, na ndio maana Bwana amenipa ujumbe wa kusema na kanisa moja moja, na tunaendelea na season hizi. Tunakuja tena na kanisa linalofuata katika ujumbe ambao Bwana amenipa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.